Killing us, guys. Leo mimi niko hapa kusema like stop killing us, stop killing women. 'Cause guys, nimeangalia. It's so sad. This is the month of January, like January 2024. We are ending the month today na so far 14 ladies wameuliwa. Wa mwisho kuuliwa ni huyu mwenye aliuliwa jana, ako only 20 years, ambaye alidungadungwa na bwanake. Mwingine pia 2 days ago aliuliwa na bwanake because alisema anataka kurudi college. Kuna huyo mwingine ameuliwa bado this week akiwa na mimba. Like, what's going on? And my question is, every time hii kitu inasema tunasema wacheni kuua wanawake, kuna this men wanakuja wanaanza kusema ati yo ni umalaya mtaacha sijui nini. Swali ni huyu mwenye aliuliwa na bwanake akiwa mimba bado alikuwa malaya? Alikuwa kwa Airbnb, alikuwa ameenda kumeet mtu like stranger kwa Airbnb. Kuna huyu mwenye wa pili mwenye ameuliwa side za ni Mkale, aliambia bwanake anataka kurudi shule na anataka kuenda college, like akuwe na something to do kwa life yake. Bwanake akakataa, na juu msichana wazazi wake walikuwa willingly kumlipia tu arudi shule, cause and after all wazazi wetu wanatakanga tu mtu akuwe na kakitu ka kujifanyia. So dem akaenda kwao na jamaa akamfuata akamuulia huko. Was she killed kwa Airbnb bado? No, stop killing women. Mahali imefika wanaume, mimi si kutaka kuongelelea hii kitu cause staki ikae it's like tuko na vita. I don't want it to look like wanawake wako na vita na wanaume. Staki ikae hivyo, but mahali imefika, if you know you are a man and you can't control your anger, then kaa mbali na wanawake. Kindly go date your fellow men. No, no, sai kaeni mbali. Sai tunawaruhusu kukua magay, tunawaruhusu kukua mashoga, but if you know you can't control your anger, enda tukaa tu na wanaume wenzako, oa wanaume wenzako, tukua shoga hatutakujudge. In fact, we will be very happy. Mwache kuua wanawake, haiwezi kuwa within one month tunaomboleza 14 ladies ama 14 girls, you wote ni young, 25, 24, 20, wote wameuliwa na wanaume na wote wanauliwa kifo uchungu uchungu, kukatakatwa, kudungwa na visu. Like, it's so sad guys. No, it's so sad. And utaona wanaume wengine, and let me tell you, if wewe ni mwanamke na you are dating a guy mwenye ana support ladies to be killed, just know that guy is just waiting for an opportunity kidogo hivi pia na wewe akuue. 'Cause kuna hawa wanaume wako kwa media wanasema ati yo ladies deserve to die, those ladies sijui deserve to die. Kwa nini wanatembea wakiwa half naked? Kwa nini wana expose mwili zao? Kwa nini wanakula pesa za wanaume sijui nini? Come on. Mwanamke kutembea half naked haimaanishi ana deserve kifo. Kama tungetaka hizo sheria za mtu akitembea uchi auliwe, tungejoin Waislamu. Okay? Hiyo sheria iko kwa Waislamu, but kama mtu ni Christian, wacha atembee venye anataka. Nobody deserves death. Ati kwa nini wao wanakula? If you just kunibuyia lunch, kunibuyia pizza, mimi nikatae kukula, nitakula. That doesn't also mean that you have to kill me because umenibuyia pizza ni 600. Buy one get one free. Unaua mtu juu ya kitu hata haijafikisha 2,000. No guys, another thing, sijui ni mapenzi gani watu wanapenda, love si kuua. Stop killing us. No, stop killing us. Stop killing us. Before hata uinue mkono upige mwanamke, upige bibi yako ama demu yako, just imagine your daughter akifanyiwa hivyo. Just imagine. Jiweke kwa hizo viatu your daughter akifanyiwa na mtu. I know kuna a lot of killings Kenya, but za wanawake zimekuwa too much. Za wanawake zimekuwa too much. Hata kama hutaki mtu aendelee. Last week tulikuwa tumeingililia wa Nigeria. Saa hii bado ni wanaume wa Kenya wanaua wanawake wa Kenya. What's going on? Which means hata hawa wa Nigeria wameshikwa bado walikuwa under bado wa Kenya. Mali imefika sasa hata mwanaume ukipiga mwanamke you should be killed. It's not like it na support mambo wanawake wanafanya, but if a man utainua mkono wako ugonge mwanamke, kufa tu, pumzika kwa amani, 'cause it's too much. Tutakubali kifo ni kitu mtu alipanga, but kuchinja mtu. Huyu msichana wa 20 years amefanyiwa hivi jana usiku na boyfriend wake. 20 years unadungadunga mtu wa 20 years.
Ha, kuna wahu, kuna huyu dem aliuliwa na Nigeria, kuna huu mwingine anaitwa sijui Grace Thuya mwenye aliuliwa na boyfriend wake kudungadungwa visu za mapaja na huku nyuma matako. Like, why are you killing us? Mazee, tena kifo za uchungu uchungu. As a man, does it mean mamako akikuraise hivi akukulea na kautu ndani yako kale kahuruma? You know when you are doing something wrong, kuna kale ka guilt kana kukujianga at the back of your mind, you are like, sasa nikifanya hivi, kuna kale ka second thought ukujia mtu before you do something. As a man, before uende hata uchukue kisu ukuje uanze kuchinja mtu, hakuna ka second thought kana kukujia? You know you are very, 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 very heartless kabisa. Heartless. Wewe ni mtu, wewe hata ndo tunasemanga shetani ako kuzimu, lakini shetani ni sisi wenyewe. At this moment shetani ni sisi, manake sijaona shetani na kisu akidungadunga mwanamke. Shetani ni sisi wenyewe. Stop killing women. Stop killing us. No, hiyo imetosha. Kama tuliwakosea mazee, we apologize. If you as a man you think like kuna mwanamke alikukosea and kwa roho yako you are like I have to kill someone ndo hiyo uchungu initoke, mazee, I apologize. Tusameeni tu. Mwezi moja 14 ladies. Meaning in the next 2 years tutakuwa tumeisha. Cause kuna wenye wanakufa wakizaa bado wanazalia hawa wanaume, kuna wenye wanakufa kifo za kawaida, kuna wenye mnaua. Meaning 2 years to come wanawake tutakuwa tumeisha. Kenya hakutakuwa na wanawake, itakuwa tu land of men peke yake. Female males ndo watakuwa tu Kenya peke yake. Guys, mazi, stop killing ladies. Stop killing us. And as a man, if we utasimama upanue hicho kimdomo chako uanze kusema ati you deserve to die, sijui mnafanya nini, mazi, imagine you are a killer. Imagine. And I will advise any lady, if utawatch hii video na usikie mwanaume wako akisema eti wanawake wanafaa kuuliwa, just walk out mapema because that person is gonna kill you very soon. Walk out mapema. If utasikia mwanaume wako akijaribu kusupport mauaji zinaendelea saa hii Kenya, my dear sister, walk out. Walk out cause next month tutakuwa tunakuhesabu kama sijui RIP marehemu ulikatakatwa hadi masikio. Walk out saa hii mapema ni mapema. It shows that huyo mtu si like ni heartless kabisa na ni anytime akufinish na wewe. Okay? Kindly stop killing us. Stop killing ladies. You need us as much as we need you. Tunahitaji sisi wote. We need each other. Hata sijui nasemanga aje na Kiswahili, tunahitajiana sisi. We need each other venye tu itatamkika. But guys, wacheni kuua. Wacheni kuua wanawake. We, mi leo nimeenda through hizo news guys, I felt like kulia because it's so sad. Mwanamke ako na mimba. You are killing a pregnant woman for what? For what? What for? Stop killing women. And mimi for me, if Kenya iko na justice, hawa wanaume wanaua. Mimi hata sijui kina John Matara, sijui hawa Nigeria. Mtu already ashashikwa ameua and then mnashinda mkizungusha kotini. Why can't you kill that person once and for all? Hiyo kesi inaisha. Sasa mtu akiua tu auliwe Kenya cause it's too much. Kila wakati sijui na wanawake walianza kuuliwa kitambo. Ni venye tu saa hii wameuliwa wengi mfululizo wakifuatana. Ilikuwa kitambo wanawake walianza kuuliwa. Na hiyo tabia inafaa iishe. Kindly stop killing us. Kama we ni mwanamke saa hii wimbo inafaa kukua stop killing us. Period.